Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ikhwatul iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya tutakuwa na hadithi ya 23, hadithi ambayo imekusanya miongoni mwa mambo ya kheri, miongoni mwa maneno ambayo endapo mtu atayazungumza, endapo mtu atajikurubisha kwa Allah kupitia maneno hayo, basi huenda ikawa ni sababu ya yeye kufanikiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ambayo imeelezea mambo ambayo ukiyafanya itakuwa ni sababu ya kufanya mizani yako siku ya Kiyama, mizani na sehemu ya kheri kuwa na uzito mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya 23, an Abi Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Malik ambaye ni Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salam ziwe juu yake, at-tuhuru shatrul iman. At-tuhuru bimaana at-tatahhur, kujitoharisha. Shatrul iman, nisful iman, ni nusu ya iman. Mtu kujitoharisha, hiyo ni nusu ya iman, ni sehemu katika iman. Lakini walhamdulillah, na maneno haya kusema alhamdulillah, maneno ambayo tumeyazoea kuyazungumza, kuyatamka mara kwa mara, ima kwa utani, kwa istihzai, lakini tuangalie uzito wake na ukubwa wake na nafasi yake. Mtume kasema walhamdulillah, na kusema alhamdulillah, maneno haya au neno hili tamlaul mizan, neno hili linajaza mizan. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, na tutaweka mizani siku ya Kiyama tena kwa uadilifu, wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama. Kwa hiyo Mtume anasema neno hili alhamdulillah tamlaul mizan, litajaza mizan. Walmizan lahu kifatan, mizani na sehemu mbili, sehemu ya kupima yale matendo ya kheri na sehemu ya kupima matendo ya shari. Pande zote mbili hizi zipo katika mizani. Kwa hiyo mizani itawekwa siku ya Kiyama, na neno hili alhamdulillah litakapowekwa katika mzani, basi litakuwa na uzito mkubwa, litajaza, uzito wake utakuwa wa hali ya juu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzungumza maneno kama haya, kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya madhehebu wao wanakwambia hakuna cha mizani siku ya Kiyama, bali mizani kwa maana tu ya uadilifu. Subhanallah. Na hawa ni Mu'tazila, wao wanasema hakuna mizani, lakini hadithi ya Mtume, bali aya ya Allah tabaraka wa taala inathibitisha kuwa siku ya Kiyama kutakuwa na mizani ya kupima yale mazuri na kupima mabaya, kutakuwa na mizani ya kupima hasanat na kutakuwa na mizani ya kupima sayiat, ya kupima mema na kupima maovu. Mtume akasema wa subhanallahi walhamdulillah, na maneno haya kusema subhanallah walhamdulillah, haya maneno pia tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ardi. Haya maneno mawili tamlaani yanajaza. Aidha shakka rawi, kuwa na shaka kwa rawi akasema huenda Mtume alisema tamlaani, aidha alisema tamlau, kwamba haya maneno hujaza nini? Ma baina as-samai wal ardi, pia yatajaza kilichopo kati ya mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhi. Kwa maana mtu kusema alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, adhkari hizi kusema subhanallah walhamdulillah, uzito wake, ukubwa wake, nafasi yake mbele ya Allah ni sawa na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Allahu akbar! Kwa hiyo vile vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, tutazame umbali kutoka katika ardhi hii tulionayo mpaka kufika mbinguni huko, umbali ni kiasi gani? Kwa hiyo yote yanayopatikana hapa katikati, ukubwa wake, wingi wake, uzito wake, ni sawa na kusema subhanallah walhamdulillah. Kwa hiyo haya maneno ni sawa na kuchukua vyote vinavyopatikana baina ya mbingu na ardhi, ndiyo sawa na kuzungumza au na kutamka maneno haya mawili, subhanallah walhamdulillah. Ndugu zangu, ni maneno machache, hayachukui hata sekunde nyingi, lakini wengi tunakuwa ni wavivu wa kuyatamka maneno haya. Ni katika adhkari muhimu mno kusema subhanallah walhamdulillah na adhkari zingine ambazo tunazifahamu zilizokuja katika ahadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wassalatu nurun, na sala ni nuru. Ibada ya sala ni nuru, ni nuru katika uso wako, ni nuru katika kiwiliwili chako, ni nuru ndani ya kaburi lako, bali ni nuru siku utakapofufuliwa na Allah tabaraka wa taala. As-salatu nurun, sala ni nuru. Tujisogeze kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya na kutekeleza ibada hii ya sala. Itakuwa ni nuru baada ya kuondoka katika hii dunia, itakuwa ni nuru katika kaburi letu, itakuwa ni nuru mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kufufuliwa na Allah jalla jalalu. Nuru. Na nuru hii ndugu zangu, pia mtu anapokuwa ni mtu wa kufanya ibada, hasa hasa zile ibada za usiku, huwa mtu inaonekana nuru hata katika uso wake. Wasadaqatu burhan, Mtume akasema na sadaka, kutoa sadaka, ima ni sadaka unayoitoa ya mali, aidha ya kitu unachokipenda kwa ajili ya Allah, liwajhi llahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Mtume anasema burhan, sadaka burhan ay dalil qat'i, hii ni dalili ya moja kwa moja ya kwamba mtu huyu ana iman. As-sadaqatu burhan, sadaka ni dalili ya imani ya mtu. Hii sadaka ni dalili ya imani ya mtu, ingawa wengine wanatafsiri ya kwamba as-sadaqatu burhan, burhan bimaana al-hujja, ni hoja, lakini tafsiri ambayo iko sahihi kabisa, haina matatizo, itakufanya ufahamu zaidi ni kwamba as-sadaqatu burhan, sadaka ni dalili ya imani yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukimwona mtu anatoa sadaka, sana sana sadaka ya mali, anajitolea kwa ajili ya Allah. Kuna sehemu wanahitaji kufanya jambo la kheri, kuna sehemu wanajenga msikiti, kuna sehemu wanajenga madrasa, kuna sehemu wanajenga nyumba za watoto yatima, kuna watu ambao ni wajane, wanawake wajane wanahitaji kusaidiwa, kuna watu ambao wanahitaji msaada, mafukara, masikini. Mtu akajitolea alichokuwa nacho kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kwenda kuwasaidia, basi hii ni burhan, hii ni dalili ya imani aliyokuwa nayo. Kwa sababu mtu kutoa kitu kwa ajili ya Allah, hii ni dalili ya kwamba anatafuta kitu ambacho ni bora zaidi. Hiki alichokitoa anakipenda, lakini anatafuta kile ambacho atakipenda zaidi na zaidi, na hiyo ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kutoa sadaka ni dalili ya juu ni dalili ya kujulisha imani aliyokuwa nayo huyu mtu aliyetoa sadaka hii, kwamba ana imani ya hali ya juu. Mtume akasema wasabru dhiyau, lakini kuwa na subra ni mwanga wa kheri kwa mtu huyu. Kuwa na subra, subira si jambo dogo ndugu zangu. Kuwa na subira, kuacha mambo ya haramu. Na subira ina sehemu kuu tatu. Kwanza, uwe na subira kwa kujiepusha kuyafanya yale ya haramu ambayo Mtume akayaharamisha, ambayo Allah tabaraka wa taala akayakataza, ambayo Allah tabaraka wa taala akayaharamisha. Uwe na subira kwa kutokuyafanya. Na dunia sasa ndugu zangu, tumezungukwa na mambo ambayo ni ya hanasa, mambo ya kushawishi, mambo ya kumvuta mtu kutenda na kufanya haramu. Kwa hiyo uwe na subira na usiyafanye hayo ya haramu. Hii ni ishara njema kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini subira aina ya pili ni kuwa na subira ala taa, kuwa na subira katika yale mazuri ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Lazima uwe na subira, lazima uwe na uvumilivu. Kufanya ibada si jambo dogo, linahitaji subira. Kutoa sadaka si jambo dogo, inahitaji subira. Kuwa mpole si jambo dogo, inahitaji subira. Mtu kuwa kimya pindi unaposema, unazungumzwa kwa mabaya, kwa machafu, wanakunyoshea vidole, lakini wewe unasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kwamba Allah tabaraka wa taala ananitosheleza, yeye ndiye atakayenilipia kwa yote haya. Inahitaji subira. Kuwa na subira katika taa, kumtii Allah, kusema mimi si wajibu hao, mimi siwalipizi hao, mimi sifanyi lolote, ninamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inahitaji subira, si jambo dogo kuwa na subira katika kutekeleza yale ya kumtii Allah tabaraka wa taala.
Lakini aina ya tatu ya subira ni kuwa na subira kwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo Allah ameyapanga yakutokee yakakutokea, hali ya kuwa mambo haya yanaumiza nafsi yako, yanakuumiza, yanakuacha na matatizo, yanakuacha na tabu, yanakuweka katika dhiki. Basi uwe na subira katika hayo na useme yote haya yanayotokea Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kuyaondosha haya matatizo niliyokuwa nayo, mitihani niliyokuwa nayo, ni muda mchache sana, lakini Allah ananipima kiwango cha subira. Uwe na subira na uamini ya kwamba haya yote yanayotokea ni katika yale ambayo Allah ameyapanga yatokee kwako wewe, na aweze kuona kiwango chako cha subira kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuwa na subira ala aqdari llah, kuwa na subira juu ya mipango na kadari za Allah tabaraka wa taala kwako wewe, yale ambayo yakikupata yanakuumiza, yanakuachia dosari, yanakuacha ukae na fikra muda mwingi wa kujiuliza, hivi haya yanatokana na Allah aidha yanatokana na wanadamu? Lakini hapo hapo akili yako inarejea na kusema hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala ameyaruhusu haya yapite, acha nivumilie, acha niwe na subira, acha nimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na iko siku yataondoka na yatakwisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasabru diyaun, na subira ni mwanga, kwa sababu baada ya wewe kuwa na subira, ukiwa na uvumilivu, basi ni mwanga wa kwamba utayaona ya kheri, malipo yake yatakuwa mazuri. Hii subira inakuangazia wewe katika kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walquranu hujjatun lak, hii Quran kalamullah, maneno ya Allah ambayo munazzalu ala nabiyihi sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salam. Hii Quran imeshushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibril. Hii Quran ni hujjatun laka, ni hujja kwako wewe. Hii Qurani ni utetezi kwako wewe, itakutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wakati gani? Wakati ambao utaifanyia kazi, wakati ambao yanayozungumzwa katika Qur'an utayatekeleza, wakati ambao utashikamana na yote ambayo yanafungamana na Qur'an, wakati ambao yale ambayo Qur'an imekuelekeza utayafanya ya kheri, na yale ambayo Qur'an imekukataza ya shari utayaacha. Basi tambua Qur'an itakutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama umehifadhi basi itunze hiyo Qur'ani katika kifua chako. Umehifadhi japo ni sura chache, zilinde, zitunze, zidhibiti katika kifua chako, zisiondoke. Fahamu maana yake, tambua ya kwamba Qur'ani itasimama kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambao upo katika mtihani, upo katika majungu, upo katika majonzi, unafikiria mengi, unajiuliza ya kwamba huu mwisho wangu itakuwa ni wapi? Mbona mizani yangu hapa naiona kama ni hatari hii? Upande wa maasi umekuwa ni mzito, inaonekana nitakapokwenda kuangukia si sehemu salama. Lakini maadamu ulifanyia kazi Qur'an, Qur'an itasimama kukutetea na kukuombea utetezi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar. Lakini Mtume akasema au alaika, aidha Qur'an inaweza ikawa dhidi yako, si mtetezi, bali itakukandamiza uweze kuingia sehemu ambayo si salama, ambako umeandaliwa kutokana na dharau yako, kutokana na kuitenga kwako, kutokana na wewe kuipuzia hii Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani ni hujjatun lak, itakutetea, aidha itakuwa dhidi yako wewe kukuangamiza na si kukutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kumalizia akasema, kullu nnasi yaghdu, watu wote huamka asubuhi. Wale ambao wanajaliwa kuwa na uhai huamka asubuhi, hudamka mapema. Lakini katika kuamka kwao, fabai'un nafsahu, fabai'un nafsahu, mtu anakuwa ni mwenye kuiuza nafsi yake, kuitoa nafsi yake. Anaiuza kivipi? Anaiuza apate mazuri, anaiuza apate mabaya. Kwamba kila anayeamka basi anaiuza nafsi yake. Kuiuza bimaana mtu anakuwa ni mwenye shughuli, kutoka kwenda kwenye shughuli, kwenye mihangaiko, kuhangaika huku na kule. Hii ndiyo maana ya kwamba anaiuza nafsi yake. Kwa maana mtu anapoamka asubuhi huwa anakwenda kuhangaika, anakwenda kutafuta riziki, anakwenda kwenye biashara, anakwenda kwenye shughuli tofauti za kielimu na kadhalika, za kijamii na kadhalika. Basi katika kuamka kwake na kutafuta ilmu, aidha kutafuta riziki, aidha kushughulika na kazi na majukumu mengine, kuna mambo mawili. Huku ndiko kuiuza nafsi. Ima sasa famutiquha, huyu bwana huyu famutiquha, anaiokoa nafsi yake. Yani katika kushughulika Anajitengenezea mazingira ya kuiokoa nafsi yake. Kivipi? Kwamba huku anakokwenda atafanya yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni ya kheri, yatakayomsaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kinyume na hivyo, au mubiquha, au mtu huyu atakuwa ni mwenye kuiangamiza nafsi yake katika shughuli zake, katika mihangaiko yake, katika kwenda kufanya nini, kwenda kutafuta riziki na kadhalika. Ana mambo mawili, ima kuiokoa nafsi kwa kufanya mazuri, famutiquha, au mubiquha, au ataiangamiza nafsi kwa kufanya nini? Kwa kufanya yale ambayo ni ya haram na ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Kwa hiyo kila mmoja ni mwenye kuiuza nafsi yake, ima anaiuza ili aweze kujiokoa mwenyewe, aidha anaiuza nafsi yake kwa kujiangamiza mwenyewe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika maneno haya matukufu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama tuweze kuzisikiza na kuzifuatilia na kuzifanyia kazi. Na hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.